Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Na uzuri ni kwamba huyu wa kiume hakuna mambo ya kuwekwa ndani kwamba sijui afundwe sijui afanyaje. Na kumfunda kwake ni vitu vidogo vidogo, ni mambo ya kwenda kuvimenya mwanangu. Nina furaha. Ya Rabbi, nina furaha. Haya mama shughuli sasa, baba shughuli tayari nishajivalisha kibwebwe kwako mama shughuli.
Kwanza mimi mume wangu nataka unisaidie milioni 2 tu.
Umepata?
Nataka nikawapange watu wangu. Sababu siku hiyo mama mwalitandika.
Tandika mgeni akae.
Mama mwalitandika.
Tandika mgeni akae.
Tandika.
Tandika mgeni akae. Tandika mgeni akae. Tandika mgeni akae. Tandika mgeni akae.
Kwa hapa tulipo sasa naweza nikasema kwamba nampenda mkwe wangu na nakupenda mwanangu. Mimi nimekupa haya mwanangu, uyashike akilini. Naomba mamangu, yule kijana ajione na yeye ni mkamilifu. Usije ukachukua udhaifu wake ukaenda kumnyanyasa kutokana na wewe una pesa Mwafoo. Usije ukachukua udhaifu wake ukaenda kumweka ndani kwako ukaona kwamba yeye hafai. Mwanangu, naomba utumie kwamba yule ni mume wako. Naomba jicho lako la tatu lione yule ni baba yako wa pili ambaye yupo duniani. Simaanishi kwamba huna baba tena, kakangu Samofi ni baba yako, ila mume wako ni baba yako wa pili. Naomba ukamwangalie kwa jicho la tatu mwanangu. Unanielewa Mwafoo? Mimi ni shangazi yako. Nina kila sababu na haki zote za kukuambia kuhusu swala la ndoa. Naomba uzingatie mwanangu. Mvunja ndoa
ni mwenye ndoa mwenye shangazi.
Hii tunakula ubani kaa kwa mganga hii. Hamna hata tende tende muda huu ndani wanaulizana hapa tunatafuna tafuna mzee.
Korosho na maji.
Ikawa rabu hiyo wana masheri lakini harusi zao ni kashata na kawa.
Unataka kutafuna?
Tunatafuna.
Eh.
Jambo tayari huko.
Mambo mazuri.
Mambo Kakubali.
Kakubali. Safi safi safi. Haya jamani liishe jambo hili.
Ndio.
Haya, liishe liishe. Liishe sasa.
Sasa mimi nadhani utaratibu unaofuata baada ya huu ndio inaona tumalize jambo tu.
Ndio bwana.
Sawa, ruksa.
Tumalizeni, tumalizeni.
Au sio?
Kama mwenyewe amekubali tupige ruksa.
Wewe nani upinge bwana?
Si ruksa.
Sasa
Jambo la kheri hili hapa.
Bwana Samofi, utafuatisha maneno nitakayozungumza.
Naam. Sawa.
Usikosee.
Sawa.
Unanielewa?
Hata nikikosea mimi sio muuaji.
Sawa. Sasa Bwana Samofi, mimi nadhani inabidi tumalize jambo.
Sawa.
Au sio?
Sawa, kama bi harusi amekubali, mimi ni nani nikatae?
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa utafuatisha kile nitakachokizungumza kumuuliza Bwana Chandim.
Punguza mwili huo mzee.
Baba ukuhusu.
Unanielewa sijui?
Nakula na shiba.
Sawa sawa.
Umesikia kuna shehe hapa.
Sawa bwana, maliza shughuli basi. Au mambo ya kugombana.
Na sasa wewe unajua nini?
Sasa tufanye shughuli ya mtoto tumalize bwana.
Shehe anaongea na wewe unaongea kitu gani?
Sasa mimi nimesema punguza mwili. Kosa kukwambia punguza mwili.
Hebu tumalize hili.
Umekaa unajamba hapa. Mimi nimekaa kimya.
Kuna paharibu mimi nakwambia.
Shehe wangu tuendelee na maana.
Shemeje. Tulia basi.
Sasa hiyo nini bwana wewe Railoni?
Tuendelee shehe.
Bwana, mimi naona tumalize hili zoezi.
Sawa.
Halina ukubwa kiasi hiko Au sio?
Sawa. Sawa. Au samani ustazi.
Utafuatisha maneno.
Hatuwezi kufundisha hata kwa njia ya simu. Yaani watu wakaondoka tu hapa, maana tuondoke kwa amani. Alafu mimi tukaitikia kioko.
Shehe wangu nataka kufanya jambo gumu kuwa jepesi.
Hiyo haiwezekani bwana. Mbona mambo unayataka kihuni?
Hebu tumalize basi hili.
Tumalizeni basi bwana. Mambo ya simu vipi bwana?
Au sio?
Sawa.
Tumalize basi.
Twende.
Tumalize basi, twende twende.
Sio?
Haya. Piga piga.
Uko tayari Bwana Chandim? Utafuatisha maneno nitakayotamka Bwana Samofi.
Yuko tayari huyo.
Ndio.
Shike mkono. Bwana Chandim.
Unaminya mtoto, unaminya.
Na minya wapi mtoto laini mtoto? Sasa nini utakuoa?
Wewe unaminya bwana, wewe unaminya mtoto huyu.
Wewe utakuoa?
Sasa unaminya mtoto.
Jamani mtu asimguse jamani, naminya mimi.
Hebu mshike mtu hivi hivi. Sasa unaminya hivi.
Hivi sawa. Wapi mimi nimeminya mimi?
Sasa kwa nini alie?
Wewe nimekuminya mimi.
Mashehe
Hii, toto laini.
Ah, twende.
mnanichosha sasa, mnajua mnanichosha sasa.
Ah, hapo sawa.
Subiri, haina shida shamba.
Ah, twende. Shehe unalipwa ndugu yangu,
Zoezi jepesi tu hili.
Tuendelee shehe.
twende bwana.
Ah, sio hivyo hata kama unalipwa
Twende, maliza maliza.
Unaokota bwana.
bwana.
Hebu twende, maliza baba.
Maliza ujikaze.
Maliza baba we.
Nitafuatisha nitakachokizungumza Bwana Samofi.
Sawa. Sawa.
Chandimu bin Darwish, umekubali kumuoa
Unakaaje hivyo basi sasa na wewe kwenye ndoa za watu?
Ah, twende. Kaa wewe.
Chandimu bin Darwish, umekubali kumuoa binti yangu kwa mahari mliyokubaliana?
Chandim bin Darwish, umekubali kumwoa binti yangu Mwanne binti Famonga kwa mahari mlokubaliana? Kuna mkalimani?
Fresh. Fresh.
Sema ndio fresh nini? Sema ndio.
Ah, hiyo ndio yake hiyo.
Hawezi kuna hiyo ndo ndio.
Yaani ndio kivipi?
Yaani yeye kusema fresh hawezi, yaani kusema ndio hawezi, anaweza kusema fresh.
Sasa kwa nini unaweza kusema fresh asiweze kusema ndio?
Ndo Mungu alivyomuumba, maumbaji ya Mungu hayo. Yeye ndo maneno yake ni machache machache.
Samofi, Bwana Samofi, kwa mara ya pili.
No. No.
Chandimu bin Darwish, umekubali kumuoa binti yangu Mwanne binti Famonga kwa mahari mliyokubaliana?
Chandim bin Darwish, umekubali kumwoa binti yangu Mwanne binti Famongo kwa mahari mlokubaliana? Jibu chapu, kwa mahari mlokubaliana.
Fresh, fresh.
Fresh nini? Sema ndio.
Oya, fresh. Acha buli itembee. Walk, walk, walk. Tulia. Tulia mwanangu.
Usinitolee macho.
Tulia. Ah, bwana tumalize basi bwana.
Nasikia. Sasa mbona kunitolea macho na mimi kitu gani?
Sasa kwani mbona kama hutaki huyu mtoto olewe hapa? Mbona maneno maneno yanakuwa mengi?
Mzee mbona hivyo?
Twendeni tumalize basi.
Chesi imeisha hiyo.
Bado ya mwisho ya tatu.
Bado moja ya mwisho, shehe wangu.
Twende.
Wewe fanya kama ile.
Twende, twende.
Fanya kama ile.
Rudia, twende. Oya bwana, utaratibu fuate bwana.
Narudia tena mara ya tatu.
Sheikh Famonga, hebu fanya basi jambo liwe jepesi.
Narudia tena mara ya tatu.
Famonga ni huyo ambaye mwenye mtoto, huyu ni mdogo wake.
Unataka kutumia mwili wako kama nani akili zako bwana.
Chandimu bin Darwish,
Chandim bin Darwish, umekubali kumkozesha mwanangu Mwanne binti Famonga kwa mahari mliokubaliana, hujatoa shilingi 10.
umekubali
Sawa?
Fresh, fresh.
Fresh nini?
Oya, fresh hiyo.
Oya kina mama, makofi na vigelegele huko.
Fresh hiyo.
Acha tena.
Fresh.
Nenda. Nenda nenda. Sasa usindikize kapedua. Kapedua.
Hakikisha anamkanyaga mguu wa kushoto, anamnyosha na glasi ya maziwa huyo.
We mama nani, hakikisha mwana miguu anaweka juu. Asikanyagwe.
Akanyagwe, akanyagwe.
Asikanyagwe. Asikanyagwe mwanangu.
Amkanyage alafu amshike na utosi ampe na glasi ya maziwa.
Mwana weka miguu juu asikanyage.
Hapa na mimi naenda.
Bwana mimi naenda huko huko. Labda nikwambie jambo moja. Mimi nimekuita hapa ndugu yangu, kuna mazungumzo mazito nataka niongee na wewe. Kipindi kirefu hapa kimepita, kimekuwa
Subiri tumalize la mwana mwanao kapendeza bwana.
nisubiri kwanza, hata mwanao kapendeza.
Kapendeza bwana. Ah, mwanao ana bonge la wowo. Ah, wewe bwana umejizaa pale.
Eh?
Ah, yule mtoto kwa wowo lile wewe umejizaa.
Kachukua langu.
Ah, yule kachukua kila kitu kwako, kakuchukua hadi shepu. Rangi ile ile kaa wewe. Ha?
Okay. Sawa.
Sawa.
Na mimi nachokuomba kitu kimoja. Wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali, tumekuwa na harakati nyingi sana. Lakini hapa katikati hatukuwa na mahusiano mazuri, hatukuwa na vitu vizuri, vitu vingi vimepita ambavyo vibaya. Kwa hiyo mimi nataka na ndugu yangu kwamba tujue tunasameheana vipi. Sisi ni Waislamu.
Yale yameisha na hivi tunaelekea kwenye mfungo wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Yaani ukiingia kwenye mfungo na kinyongo na mtu, pepo utaisikia tu labda Coco Beach. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa imani yetu yale yamekwisha, tugange mapya, turudi katika ushikamano.
Ndio itakuwa kazi bure. Ndio.
Gang mabegani.
Gang.
Mabegani. Hii tunayo. Ndio utamu wenyewe.
Ah, utamu mwenyewe ndio kwama.
Ndio uko hapo kwenye gang.
Wanasema badilike.
Sasa
Gari imepaki wapi?
gari wamepaki chini kule, tukasema mtoto atembee apate pate picha za ukumbusho.
Ah.
Twende basi hao. Twende.